On ne peut pas faire confiance à des gens qui sont incapables de protéger la population. On ne peut pas faire confiance aux gens qui font de la mystification, qui présentent comme étant des vérités véridiques. Et c'est à cause de ça que j'ai dû faire cette intervention pour leur dire que les médiocres doivent dégager et que les gens qui sont capables de gouverner puissent gouverner le pays. La liberté religieuse est essentielle dans un état de droit. Si on touche à la liberté religieuse, toutes les libertés tombent et on ne peut pas avoir la paix dans le pays.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Laurenti Monsengwo Pasinya, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, amefariki dunia Jumapili tarehe 11 Julai 2021 akiwa nchini Ufaransa, na umri wake wa maisha ni miaka 81 tangu kuzaliwa kwake. Kwa siku za hivi karibuni hali ya afya yake ilidhoofu sana kiasi cha kupelekwa nchini Ufaransa kwa matibabu zaidi. Baba Mtakatifu Francisco katika salamu za rambirambi alizomwandikia Kardinali Fridolin Ambongo Besungu wa jimbo kuu la Kinshasa DRC anasema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Kardinali Monsengwo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Kinshasa. Baba Mtakatifu Francisco anamwomba amfikishie salamu zake za rambirambi kwa watu wa Mungu wa jimbo Katoliki la Inongo, jimbo kuu la Kisangani pamoja na jimbo kuu la Kinshasa na mahali pote ambapo hayati Monsengwo katika maisha na utume wake kama padre alitoa huduma ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Baba Mtakatifu anamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kumpokea mtumishi wake mwaminifu Kardinali Laurenti Monsengwo Pasinya katika amani na mwanga wa uzima wa milele. Kardinali Monsengwo Pasinya alikuwa ni mwanasayansi, kiongozi maarufu katika maisha ya kiroho na mtu aliyejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu mahali popote pale alipoitwa na kutumwa kutekeleza dhamana na wajibu wake wa kikuhani. Kardinali Laurenti Monsengwo Pasinya ameonyesha na kushuhudia moyo wa huduma kwa kanisa. Daima alikuwa makini kusoma alama za nyakati, kusikiliza na kujibu kilio cha mahitaji msingi ya watu wa Mungu. Ni kiongozi aliyeonyesha ujasiri wa ajabu na maamuzi makini, akatumia muda wake mwingi kwa ajili ya kutamadunisha imani, huku akitoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na kinayahi pangu pakavuti ya mchuzi. Alifahamu na kutambua umuhimu wa maskini kama hazina ya maisha na utume wa kanisa katika mchakato mzima wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ni katika muktadha huu, anasema Baba Mtakatifu Francisco katika salamu zake za rambirambi kwamba Kardinali Laurenti Pasinya alijitahidi kutamadunisha dhana ya unabii wa kanisa katika maisha na utume wake. Ni kiongozi wa kanisa aliyejisadaka kutafuta, kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani na umoja wa kitaifa, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini DRC. Ni kiongozi aliyesikilizwa kwa makini na watu kuthamini mchango wake katika maisha na utume wa kanisa katika masuala ya kijamii na kisiasa, akasimama kidete katika mchakato wa umoja wa kitaifa nchini DRC. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 13 Aprili 2013 akamteua kuwa ni kati ya makardinali wake washauri katika mchakato wa kufanya mageuzi makubwa katika sekretarieti kuu ya Vatikani. Wakati wote amekuwa mwaminifu na tayari kutoa mchango wake kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la kiulimwengu. Baba Mtakatifu anapenda kutoa baraka zake za kitume kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema watakaoshiriki katika ibada ya mazishi ya Kardinali Laurenti Monsengwo Pasinya, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, aliyefariki dunia Jumapili tarehe 11 Julai 2021 huko nchini Ufaransa. Kardinali Laurenti Monsengwo Pasinya ameaga dunia akiwa amewatumikia watu wa Mungu kama padre kwa muda wa miaka zaidi ya 57, kama askofu mwenye dhamana ya kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Ametumikia kwa muda wa miaka 41 na kama kardinali miaka 10. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, miamba ya amani, upendo na mshikamano wa kitaifa barani Afrika inazidi kupukutika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuimarishe katika imani, matumaini na mapendo. Kutoka studio za Redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.